Haleluya.
Amen.
Tunaelewana? Eh? Uokovu wa mwanadamu haufai. Zima kabisa hivi. Amen.
Amen.
Uokovu wa mwanadamu haufai? Haufai kitu kabisa. Hebu rudia tena. Kuna mwingine anasema, "Pastor, hebu rudia tena, hilo neno limenipita." Kwa sababu sikubeba Biblia, mimi huwa nabeba simu na simu imezima. Amen. Haleluya. Nakusaidia.
Amen.
Sababu jana ulisahau kuiweka kwa sababu ya kuangalia TikTok. Ukasahau kuweka kwa moto. Ulilala ghafla. Amen.
Amen.
Ukaibwa na usingizi. TikTok na unaipenda kuliko. Haleluya.
Amen.
Sasa sikiza hii.
Amen.
Ehe.
Utuletee msaada juu ya mtesi.
Utuletee msaada juu ya mtesi. Mtesi ni adui. Kama uamini, njoo shuhudia hapa. Kuja ushuhudie. Haleluya.
Amen.
Utaona lingine limekuja sura. Ndio ujue uokovu wa mwanadamu ni nini? Haufai. Unaweza liona linakuchekea ukadhani linaomba Yesu kweli. Niko mbele zako. Nahitaji neema ya Yesu, si ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwangalie mwenzako, muone kama ameokoka kweli. Tumeambiwa tunaingia kwa majaribu kwa sababu ya tamaa zetu. Ukakasirika. Sasa hivi unaambiwa wokovu wa mwanadamu haufai kitu. Unaona hiyo neno limeenda kinyume kweli? Kilichokuleta ni tamaa ama ni wokovu? Sasa ndio unaambiwa wokovu wako ndio haufai kitu. Kwa sababu wokovu wako una mawimbi. Una vitu vingi. Vitu vya dunia. Amen. Uko katika wokovu lakini hauamini kwamba unajua kuna watu, acha niwaambie kitu kimoja. Kitu ambacho kinasumbua watu ni kwamba, amen, umeokoka still, yani wewe ni Mkristo. Tukubaliane. Wewe ni Mkristo na Yesu alisema kuna Makristo. Si ni kweli? Mkristo ni mtu ambaye yani anampenda Yesu kwa kufanya kusikia kwa wengine, lakini yeye anapenda wenzake watende yaliyo mema kwa mwingine, kwa yeye ambaye anamuona, kwa yeye aliyeokoka, lakini yeye hawezi kutenda yale mema. Yaani hawezi kufanya vile uokovu unavyostahili. Haleluya. Lakini imani yake ni wapi? Iko kwa ushaona? Sasa yale ndio Yesu anawaita kwa sababu hawatimizi kile ambacho Yesu anawaambia. Sijui kama tuna mtu anaelewana. Ndio maana tukaambiwa uokovu wa mwanadamu haufai kwa sababu haufuatani na ile amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe. Hebu nikuulize, kati ya nyimbo za Mungu na nyimbo za dunia, ni zipi unazisikiza sana? Ah, wewe baba. Wewe ongea ukweli. Tusemezane ukweli. Hebu hata afadhali huyu nyanya anafaa yenyewe mkono huyu. Huyu nyanya huyu. Amen. Wewe unasikiliza nyimbo za Mungu, si kweli? Au usikilize mavioni tena? Mavioni ameenda wapi? Machi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndipo pale unaona uokovu wa mwanadamu haufai kitu. Juzi niliwafundisha, amen. Unaweza ona kitu cha Mungu katika nani yako, katika simu yako, lakini ukapita haraka sana. Lakini kitu cha dunia ukafuatilizia mpaka kimeishaje. Alafu vile ambavyo ulikuwa unategemea haviishi hivyo. Uokovu wa mwanadamu. Sasa unakuta mtu kama yule ambaye ameokoka vuguvugu, mwingine akibarikiwa kile baraka za Mungu kule kweli, anabadilika na kuwa nini? Adui. Ndio maana Mungu anasema utuokoe na hao ambao tunashiriki na wao.
Sio imesema hivyo? Hebu soma vizuri. Kwani inasemaje? Mungu tupatie msaada wapi kanisani? Amen.
Amen.
Haleluya. Unaweza ona mwenzako yuko naye hapa, hata mwingine ni bwana ama ni bibi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini akitoka hapa tabia zake unazishangaa. Wewe kama umekaa na bwana wako muulize umeokoka mume wangu? Amen. Muulize tu hata kama ni mtu mmoja. Na wewe kufuata muulize mume wangu umeokoka? Alafu muulize na yale. Alafu mwimbie nyimbo yale siyoyaweza. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Wokovu wa mwanadamu. Malizia, sitaki kuhubiri sana.
Amen.
Hapa angalia wale watu umetoka nao mbali. Sasa hizi wanakuonaje? Eh? Na alikuwa amejifanya ameokoka. Bado ukivua kiatu nakwambia vaa vizuri pastor. Mimi naona huja kuangalia vizuri wewe mwenzako. Mwambie wewe kweli umempata Yesu kweli? Ukiona mtu anakuchekea muulize hicho kicheko kama ni cha Yesu ama maana mimi naona meno mengine tu hata hana hesabu. Akikutolea meno anza kuyahesabu hapo hapo ili afunge mdomo. Sababu anakuchekea kicheko cha unafiki hapo. Ukianza kuhesabu meno anafunga. Maana anajua akihesabu atakuta mengine amepita. Ni 84. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chunga. Hebu maliza.
Amen. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu.
Hata kama ako hapa, lakini wewe uliyesimama sawa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haijalishi anakuombea maombi aina gani, haijalishi akitoka hapa na kuendea kwa mganga, haijalishi mawazo yake ni kukuona wewe uanguke, haijalishi mawazo yake ni kukuona wewe urudi nyuma. Nakwambia utamkinyago ukiwa hapa kanisani, unapokanyaga mapepo unaanza na yeye hapo, ndio yaende kule kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aya, naanza na huyo aliye karibu naye. Si Roho wa Mungu uko karibu na wewe, na akichungulia naona mwenzako hapo, na unaabudu naye madhabahu moja, hiyo madhabahu imulalie, hiyo madhabahu imulalie kwa wivu wake, kwa usengenyaji wake, kwa roho yake mbaya na kuroga wenzake. Rikabosa.
Hata kama unapenda wanawake za watu, wewe ni mtesi. Hata kama unapenda bwana za watu, wewe ni mtesi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Tutawakinyaga watesi. Amen. Kwa sababu wokovu wake haufai kitu kamili, maombi yake hayajibiwe, sala zake hazijibiwe. Yeye anajibiwa na waganga, hajibiwi na Mungu.
Amen. Haleluya.
Akuwaziaye mabaya wakati umesimama na Mungu.
Jana kuna kifungu nilikuwa nakisoma. Inasemaje katika kitabu cha Yoshua? Yoshua wa kwanza, hiyo verse 5. Inasemaje? Jana nilikugusia tu mstari mmoja nikaacha.
Amen. Yoshua 1:5 inasema, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Siku zote za
Hakuna mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Wewe unamtumainia Bwana, alafu mtu anajitokezea wapi mbele yako? Yaani wewe unamuomba Mungu alafu jitu lingine linajitokezea. Si huyo Yesu aenda akamrarue huyo mbele yako. Huyo Yesu aenda amrarue kama ni mchawi. Huyo Yesu amumalize kama ni adui yako. Huyo Yesu amumalize kama ni mtesi wako. Katika
unaambiwa hakuna mtu anaweza simama. Wewe unasimama mbele ya mtu. Ah, itawezekanaje bana?
Ni malaika wa Mungu ndo anafaa asimame hapa.
Unafaa usimamiwe na malaika wa Mungu ambaye atakuongoza katika maisha yako, ambaye atakuongoza kwa huduma yako, ambaye atakuongoza kwa ndoa yako, atakuongoza kwa familia yako, atakuongoza kwa watoto wako. Lakini mtu yoyote hawezi kusimama mbele yako. Hata mimi ninatuma moto aliyesimama mbele yako, ninatuma moto akachomeke kabla hujafika hapo. Chochote walichosimama nacho, wakijua wanakungojea uanguke, na kwambia utapita, maanake pale walipokutegea hakuna mtego utakunasa, hakuna mitego utakunasa. Mwanangu, amini kwa jina la Yesu ya kwamba hakuna mtego, hakuna mitego, mitego yote inawarudia wenyewe.
Hakuna mtu atakayesimama mbele. Ama yupo? Maandiko anasema, hebu ongeza huko mbele. Ai.
Amen.
Achana na hawa watu ambao uko wao hufai bwana. Haleluya.
Amen.
Wewe nenda na Yesu upate mafuta ya Bwana. Endelea.
Amen. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Siku zote za maisha yako ndio.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa,
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa,
ndivyo nitakavyokuwa pamoja na
ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Endelea.
Sitakupungukia wala sitakuacha.
Sitakupungukia wacha wala sitakuacha. Nakwambia hata mwanadamu akikuacha haijalishi, hata wakukejeli haijalishi, hata wakusengenye haijalishi, wakuroge haijalishi, wakupitisha katika majaribu, ndipo unapata Yesu, ndipo unapata Yesu, ndipo unapata Yesu. Yaani walidhani wao wakikuacha utakonda, wakikuroga utakonda. Nakwambia hapo ndo unapata nguvu, hapo ndio unapata ushuhuda, hapo ndipo unapata nguvu. Anakutegea ushuhuda ya kufanya wengine waokoke, wanakutegea ushuhuda wa kufanya wengine waokoke. Pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta, pokea mafuta, pokea hiyo upako, pokea upako, pokea upako, pokea hiyo, pokea.
Hakuna. Haleluya. Nilikwambia asubuhi kuna vitu vingine vikitendeka mwanangu, unajengea ushuhuda,
Unakomaa. Yaani jani ya kwamba anakutesa kumbe anakukamaza. Hata yakija mengine unasema nilipitia pale, yakija mengine unasema niliona mwingine kama wewe, hata sikuoni kitu wewe. Hiyo ninatoboa, hiyo ninatoboa, hiyo ninatoboa, hiyo ninatoboa, hiyo ninatoboa, hiyo ninatoboa. Sio kitu kwangu, nimepata ujasiri, sio kitu kwangu, nimepata ujasiri, nimepata ujasiri wa kumjua Yesu, nimepata ujasiri wa kusimama kihuduma, nimepata ujasiri wa kusimama na Mungu. Wow.
Oh Jesus. Wasikuone tu, wacha wakusengenye, wacha waongee, wacha wakudhihaki, wacha wakuhukumu, wacha wakucheke. Siku moja mdomo na wakucheka ndio mdomo utakuja kuhuzunika.
Siku moja moyo unaofurahikia mabaya yako ndio moyo utakuja kusikia ushuhuda wako. Mwanangu pokea tena, mwanangu pokea tena. Nyakuwa ujasiri, nyakuwa ujasiri, nyakuwa ujasiri. Hautashindwa, utawashinda wao, hautashindwa, utawashinda wao. Wapige furaha, wanaofurahi kwa leo, kesho watalia, kesho watalia, kesho watalia. Wakati unashuhudia, wao wanatoa machozi.
Haleluya. Oh Mungu, oh Mungu, wakati wanalia wao wanacheka. Ipo siku wakati ukishuhudia wao wanatoa machozi, wanatoa machozi, kwa maana wakati wanakutesa. Mimi sijui kama nitapata mtu kama huyu leo. Silipate mtu kama Yoshua aliyeshikilia neno la Mungu vizuri. Wakati anapitia majaribu, kumbe anakomaa, anajua kuomba. Hata akimpata mwenzake anamwambia nilikuondoa mwanangu,
mimi nilitoboa hapo, hata wewe simama, ulitoboa na mimi nilitoboa.
Wakinidharau, nilimshikilia Yesu. Watu wakinisema, nilimshikilia Yesu. Watu wakinicheka wakati wa majaribu, lakini Mungu alikuwa upande wangu, nikatoboa majaribu. Utatoboa kwa jina la Yesu. Naweka nguvu ndani ya mwili wako, naweka nguvu ndani ya mwili wako katika
Hata ukiwa umeshindwa kuvumilia, unajua unachomeka, toka kanisani. Kwa sababu wakati wewe ushuhuda unakujaje? Ushuhuda unakujaje? Ushuhuda unakujaje? Kuna watu wanapitia mpaka wanakosa imani. Nakwambia imani itakuja na ikija haiondoki.
Ikija haiondoki, ikija haiondoki. Maana moyo wa kukomaa ndio unaopendwa na Yesu, moyo wa ushujaa ndio unaopendwa na Yesu. Utayasumulia matendo ya Bwana, utayasumulia mtihani upande zote, utawapigia simu, njoni kwangu muone yale Mungu amenitendea, watakutafuta.
Ni kitu gani kinakusumbua mwanangu? Watu wanapitia shida wakati wameokoka. Wewe hujui. Mungu atajuaje umekomaa? Kuna watu watakuja kuumiza moyo wako, lakini wao wanakukomaza. Kuna watu watakuja na vikwazo vyao, lakini wanakukomaza.
Nilikwambia mtoto asipoteleza na kuanguka hawezi kutembea. Lazima ateleze, anguke, ashikilie kiti, anguke, ndio apate nguvu za kutembea tena. Mtoto mchanga ni wewe, endelea, utatembea. Endelea kushikilia vitu, utatembea. Mwanangu, utatembea. Ulikuwa unatambaa, lakini utatembea. Katika kutambaa kwako kulikuwa kuna majaribu, lakini utatembea, utatembea. Mimi nina imani huyu Yesu hajawahi acha mtu, hata viwete waliotengwa walifika wakati wakatembea. Ubarikiwe na Bwana, ukatendewe na Bwana, ukafanikishwe na Bwana. Yoyote uombayo yawe katika maisha yako, huyu Mungu akakutendea. Yeyote ambaye alisema kwa kinyume chako, wacha Bwana leo ashukishe hiyo neema, ashukishe hicho kibali, wakafunguliwa maisha yako katika jina la Yesu
Kristo aliye hai. Moyo usijali. Barikiwa mwanangu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Neema ya Bwana iwe ndani yako. Haijalishi walisema ya kwamba uliwacha Uislamu ukageukia Yesu.
Watu watakuja kwako waseme niombee, watakuja kwako waseme niombee. Wakati watakapokuona huduma imeinuliwa, watoto wameinuliwa, maisha yameinuliwa katika jina la Yesu
Kristo aliye hai. Liba. Bora ukate tamaa. Bwana wameenda. Usilie. Atakuja kukuuliza sijui naomba Mungu gani. Jaribu ambalo unajaribiwa ni kiwango cha imani yako. Ukiona jaribu ni kubwa, imani yako ni kiwango chako pia ni kikubwa. Ni vile hujawahi tambua. Ni vile hujawahi tambua. Unajua kuna mapunzo uliyokuwa nayo, majaribu yao yalikuwa ni madogo madogo. Lakini sasa hizi umekuwa, lazima upandishwe cheo.
Jaribu litakalokuja linakuja la nguvu, kwa sababu cheo ulicho nacho kwa kiroho ni cha nguvu sana. Sinipate mtu aseme hiyo nimepokea, hiyo nimepokea, hiyo nimepokea. Nilikuwa sijui, leo nimejua, leo nimejua, leo nimejua, leo nimejua, leo nimejua, leo, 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 today, today, today.
Haya. Unataka kurudi form 1? Haya. Mtihani ukija hauji ule wa form 1. Unakuja form 2. Ukija form 2 unakuja form 3. Kuna kurudi nyuma. Kwa nini urudi nyuma? Haya, haya. Hata nguo zako ziangalie, zile nguo zilizotoka utotoni. Ziangalie tu.
Zinafanana na zile ambazo unazivaa leo? Hazifanani. Kwa hivyo majaribu pia nayo yanakuja namna hiyo kulingana na kiwango cha imani yako. Ukiona nimekuja kubwa, ujue Mungu kumbe amenipima akaniona mimi mahali nimefikia si pale ambapo nilitoka.
Kuna mahali ninasonga, kuna mahali ninasonga. Mungu akubariki. Kuna mahali unasonga, Mungu akutendee. Kuna mahali unasonga, Mungu akujaze nguvu. Kuna mahali unasonga, upate kibali. Kuna mahali unasonga katika jina la Yesu.
Hata ukiona hata watesi wamekuja mpaka wale warafiki zako, hata pale ambao ulikuwa unawaamini wameanza kukugeukia, ayayayaya, ujue hiyo sasa umekuwa na imani mpaka mahali ambapo upo. Haya. Ai. Unajua kuna mashamba mengine watu wakiona mvua, wengine huacha mjini kwanza, wakalima kule alafu wakaja kumalizia nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza pata majaribu huko nje, ukaja ukayapata pale pale nyumbani unakaa. Sasa kuona majirani walikuwa wanakupenda sana. Alafu wakati walipoona umesimama na imani yako, wengine wameanza kukuchukia na hujakosana na wao. Sasa ni nini hiyo? Si ujiulize. Ni nini ambacho kinakuwa ndani yako? Usilie. Ni wakati sasa kumwambia Mungu, nipe roho ya ushujaa. Nipe moyo wa ushujaa. Niwashinde hawa kama nilivyowashinda wale waliokuwa nje. Niwashinde na hawa ambao wamenikaribia hapa.
Niwashinde na hawa ambao wamenikaribia hapa. Niwashinde na hawa ambao wamenikaribia hapa. Mungu ajaze neema ndani yako. Mungu aweke kibali ndani yako, ukaweze kufanikiwa kila unalolifanya na majaribu yote yanayokuja. Yesu aweka ushindi, Bwana aweka ushindi, Roho ushindi ndani ya mwili wako, Roho ushindi hata kwa anga yako, Roho ushindi kwa huduma yako, Roho ushindi. Usikate tamaa, usikate tamaa, wewe ni mbarikiwa, usikate tamaa, wewe ni mbarikiwa, usikate tamaa, unafanikiwa, usikate tamaa, Yesu anakupenda, usikate tamaa, unashinda vita, usikate. Usikate tamaa, kuna nuru mbele yako. Usikate tamaa, usizubaishwe na maneno ya watu, usizubaishwe na hiyo giza. Epuka kwa hilo giza, epuka kwa hilo giza, epuka kwa majaribu. Kwa imani unatoboa, kwa imani unatoboa, kilicho chako ni chako. Kwa imani unatoboa. Hayo ni majaribu, Yesu anakushindania. Hayo ni majaribu, Yesu anakushindania. Pokea ushindi, pokea ushindi katika maisha yako, pokea ushindi kwa maisha yako, pokea ushindi kwa jina la Yesu, pokea ushindi kwa maisha yako, pokea ushindi. Hayo ni majaribu hata kwa maisha yako, hata kwa nyumba yako, hayo ni majaribu, unayashinda, unayashinda, unayashinda. Hawatakuweza. Haitaweza. Umekoseshwa amani, huyo Mungu akupe amani kwa maisha yako, akupe amani kwa maisha yako. Vikwazo vyote tunavishinda, maroho yote tunayashinda, maboko yote tunayashinda. Unawekelewa nguvu, unawekelewa nguvu za kuwa mshindi, unawekwa nguvu za kuwa mshindi, unawekwa nguvu za kuwa mshindi. Hawatakuweza, hawatakuweza, hawatakuweza. Pokea upako, pokea upako, hawatakuweza. Pokea ushindi, hawatakuweza, hawatakuweza. Wanaokuinukia kinyume chako hawatakuweza, hawatakuweza. Hayo maroho waliokuwekea ya kusumbuka, ya kuteseka, kuanzia leo itawarudia wenyewe. Wewe unainuliwa, itawarudia wenyewe. Kila pepo itolewe, kila maroho yatoke, yatoke, yatoke. Hawatakuweza. Nasema tena, hawatakuweza kwa jina la Yesu, hawatakuweza. Ya nguvu za Mungu yasikuingia sasa, yasikuingia sasa. Pepo lipigwe, shetani apigwe, shetani apigwe, anayehangaisha maisha yako, mchawi apigwe, ribazaya, kila roho usiyoitaka kwa mwili wako, kwa maisha yako, Zote inasema imositaya unawatia nguvu watoto wako, nguvu za kishetani zinashindwa, nguvu za maganga zinashindwa, nguvu za kichawi zinashindwa, kila madhabahu leo ni moto, leo ni moto, leo tunawashinda, leo tunawashinda waliotupangia kama leo tunawashinda. Ay, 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 ni moto, ay, ay, ni moto, ay, ni moto, ni madhabahu ilo Baba wa kutumika katika mwili wake. Baba yangu, ninakuja baba, nakuja Baba, nakuja baba yangu ndani ya mwili wake, ninang'oa Baba kitu cha majina ya kivunja roho, kitu cha majina kinachomtesa huyo mtoto Baba, kinakivunja roho, kitu cha majina kikavunjika, cha magonjwa, cha uchawi kivunjika roho, vunja
Ikamamamamamamamamisa. Kila roho iliyoweka kinyume chako sio yako, ikatolewe mara moja, ikatolewe mara moja, ikatolewe mara moja,
itolewe mara moja, itolewe mara moja, itolewe mara moja, itolewe mara moja. Kila madhabahu yaliyowekwa kinyume chako, yanayoshindana na maisha yako, ninasema Baba, hiyo madhabahu yote leo tunayashinda, leo tunayashinda, leo tunayashinda, leo tunayashinda, leo tunayashinda. Madhabahu zote za vifungo, za mateso, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Kila madhabahu iliyowekwa kinyume chake, inapigwa vita na maisha yake, Yesu, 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 unaweka ushindi juu ya maisha yetu, unaweka ushindi juu ya maisha yetu. Hilo kipepo linashindwa, hilo maroho leo inashindwa, leo inavunjika, leo inavunjika. Leo tumekamata, tumekamata vikao vyao, tumevipata vikao vya majina, ya maroho, ya mapepo, vitoke, toa hiyo, toa hiyo, ikatayo, ikatayo. Kuanzia leo, hiyo roho Baba iliyoandama kinyume chake kwa familia, kwa mapepo yake, maagano yake,
Waliotoroga, waliotuonea kinyume Baba, leo tunawashinda, leo tunawashinda, leo tunawashinda wanaotesa maisha yetu, wanaofunga maisha yetu, tukitaka kuendelea waonerekesha uchawi wao. Bwana, Bwana, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, na tunachoma, na tunachoma, na tunachoma uchawi, na tunachoma majina, na tunachoma majina yote, maroho yote yakachomeka, yakachomeka kwa jina la Yesu. Kila roho Baba iliyopangwa kinyume chake, maroho ya kutumwa na ya kujituma, yote tunayakusanya, tunayakusanya.
Masia inayopiga vita hata familia yake, mwili wake, huduma yake, naikamata. Sitaki hapa, sitaki hapa, itoke. Huyu baba anahitaji kumtumikia Mungu, lakini kuna roho inayopiga vita, inaikamata, inaikamata. Kamata hiyo, kamata hiyo, inayopiga vita huduma yake na mwili wake, biashara, ikamata kila roho. Ay, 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 maroho baba ya mikosi, kukosa amani kwa mwili wake, maisha yake hayana mwelekeo. Leo ni leo, kila roho baba iliyotumwa kinyume chake ninaing'oa, ng'oa, ng'oa leo, ng'oa leo, maagano, madhabahu, uchawi, shetani, ang'olewa maroho yote yanayoenda kinyume na maisha yake, watoto wake. Leo ni leo, kila roho baba, hata kama ni maagano, ni uchawi, kuanzia leo, achilia moto, achilia moto, achilia moto, ichomeke, choma yote yaliyofanywa, itayarimo, piga haya, piga haya, piga haya, piga haya, piga haya, kwa mwili wake, kwa maisha yake, kwa watoto wake, piga haya, piga haya, namaliza yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu, maroho, midomo ya watu, maombi ya watu, leo ni leo, kila roho Baba iliyosema kinyume chake ing'olewe, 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 ing'olewe. Ukamwinue mtumishi wako akainuliwa, mtumishi wako ukamwonekania, mtumishi wako uchawi wake ukatoke, yote leo, yote leo, kila roho Baba inayofunga kazi zake, familia yake, leo ninaomba, leo ninaomba Baba yangu, hakuna mapepo yasiyosikia maombi haya, hakuna uchawi usiosikia maombi haya, maana nakamata uchawi wote wa familia, wa ukoo, maagano, mapepo yote, vimago zake kwa familia, inasema kila roho Baba isiyokuwa yake ing'olewa, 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 afunguliwe, afunguliwe maisha yake, kazi zake, familia yake, kwa jina la Yesu. Maroho zote zinazopiga vita maisha yake, Bwana Yesu wanajua nyota yake ya kuendelea, lakini Baba wanampiga vita, na mimi ninasema kila roho Baba inayopiga vita inaikemea, kemea yote kwa jina la Yesu. Kila pepo, kila uchawi, kila midomo yote, kemea yote iwarudi wenyewe, waachane na maisha yake, akainuliwe, akafunguliwe maisha yake kwa jina la Yesu, familia yake imara inaingia. Yesu, wewe unaweza, kwa jina la Yesu. Kila roho Baba inayonena kinyume chake, inayopiga vita nyumba yake, familia yake, kazi zake, kuanzia leo, hayo maroho inayakemea, kemea, kemea, yatoke kwa familia, kwa mwili wake, kwa kazi yake, abarikiwe, ainuliwe. Bwana ni Masaya, wewe ni Mungu unayejibu maombi Baba. Tazama Bwana, umuonekanie mtoto wako, umuonekanie mtoto wako, umubariki Mungu wangu, kila vita vyote vinavyomuinukia kwa maisha yake, kwa familia yake, kwa ndugu zake, kuanzia leo hiyo roho itoke, itoke, inayopiga vita kinyume Baba na maisha yake na matumaini yake, kila roho Baba ya uchawi, ya maagano, ya midomo, ya maombi mabaya kinyume chake, Bwana Yesu, ikamatwe, ishindwe, ikamatwe, akainuliwe, akafunguliwe maisha yake yawe ya amani kuanzia leo hata siku zote, kwa jina la Yesu. Kila roho masia inayopiga vita maisha yake, familia yake, kazi yake, ninaiombea ikikamata, ikikemea mapepo, machawi yatoke, yatoke, hiyo roho ya kung'ang'ana kwa familia leo, leo, inayakemea, inayakemea kwa jina la Yesu. Kemea yote, kemea yote, ikamatwe, maroho yakamatwe yanayopiga vita maisha yake, akijaribu kuinuka, kuna roho inasema hiyo ni mapepo, Wa kuchoma, uchawi ya kuchoma, mapepo ya kuchoma, chomeka kila roho Baba inayofunga kazi zake, maisha yake, familia yake, watoto wake. Leo hiyo roho Baba ya kukataliwa hata na watoto, ya kukataliwa hata na kazi, ya kukataliwa ni mambo haya leo, leo, leo. Bwana unajibu, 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 jibu kwa Musa, ukaondoa kila roho ya vifungo, ukaondoa kila maagano ya uchawi, ukaondoa maagano ya kuvunjika, wachawi ya kuvunjika. Huyu Musa akainuliwe, akabarikiwe na njia zake zikafunguke kwa jina la Yesu. Kila roho Baba ya kuugua mauti, roho ya kuugua mauti, naikemea, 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 naikemea kila majini yanayotembea kwa mwili wake, kila uchawi unaotembea kwa mwili wake, mwili wake Baba unaisha moto, maana kuna maroho majini Baba yananyonya damu yake, na leo ni leo, leo ni leo, yachomeka, yachomeka, yachomeka. Bwana angalia Baba mtoto huyu na muombea mbele zako, kila roho Baba ya utongozo ya kumrejesha nyuma Baba, sitaki madhabahu, siyataki maagano, siyataki, nayakemea kwa mwili wake, nayakemea kwa muda wake, nayakemea yakashindwe. Bwana Yesu ainuliwe, abarikiwe kwa jina la Yesu. Kila roho Baba ya vita, kila roho masia inapiga vita kwa maisha yake, inapiga vita kwa mwili wake, inapiga vita kwa nyumba yake, inapiga vita kwa watoto wake, inapiga vita kwa huduma yake. Leo Bwana, leo Bwana, leo Bwana, tunamaliza maagano yote, uchawi wote, midomo yote, maombi yote yaliyofanywa kinyume chake. Achilia moto, achilia moto, unachoma, unachoma, unachoma maisha yake yainuliwe, nyumba yake ifunguliwe, watoto wake wafunguliwe. Bwana unaweza, Bwana unaweza, Bwana unaweza. Kila roho Baba iliyopangwa kinyume chake, Baba yangu, hiyo roho shingo yake ichomeke, choma kwa mwili wake, choma kwa nyumba yake, choma watoto wake, ichomeke kwa huduma yake, maroho yote Baba yapiga vita kwa mwili wake, kwa ndoa yake, watoto wake, kwa huduma yake, inaichoma, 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 choma leo, choma leo, kila roho ya kumama ya vita, leo ni leo, tunamaliza uchawi wote, maagano yote, mapepo yote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Out!
Jina la Yesu.
Liba Mosaya lika mwanangu, Bwana unaweza, hakuna baba yangu lisilowezekana kwako, yote unaweza. Ninaenda kinyume Baba na kila roho masia, kila maroho ninaenda kinyume masia na kila roho Baba iliyopangwa Baba kinyume chake kwa maisha yake, kwa watoto wake, kwa nyumba yao, kwa familia, kila maroho Baba pamoja na shetani pamoja na majina kwa watoto, inayakemea kwa mwili wake, inayakemea kwa nyumba yake, inakemea, inakemea, kemea kwa watoto, kemea leo, kemea leo, yakatoka kwa mwili wake, Ya uraibu, kila roho Masia Imosaya, kuanzia leo afunguliwe, akabarikiwe, hata na kazi. Bwana Yesu Imosaya. Bwana Yesu imadabosia ikanamo. Baba naona, Baba naona yote Masia anayopitia, namwombea, namwombea, namwombea maisha yake yakafunguliwe, maisha yake yakabarikiwe, kazini, familia, nyumbani, mume wake, watoto wake. Bwana naomba kila roho Baba isoko yake itoke, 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 toa, toa leo, toa leo, toa leo, toa leo, toa leo, toa leo, toa leo. Ay, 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 kwa nyumba yake Baba, toa vita, toa vita. Ah! Nikababosa kila roho ya vita Baba kwa hii familia Masia, kila roho ya mapigo kwa hii familia Masia inaenda kinyume Baba, na kila roho Baba iliyoenda kinyume chake ninakamata Baba, nakamata maroho yote, nakamata maroho yote yanayoingilia Baba, hata kwa ndoa yako yanayoingilia Masia, kwa watoto yanayoingilia Baba, kwa familia, hiyo maroho yote ninayachoma, yachoma Baba, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto wa kuchoma kila uchawi, wa kuchoma kila maagano, maagano yachomeke Bwana, yachomeke, yachomeke hiyo maroho yachomeke kwa mwili wake, kwa mume wake, kwa watoto, kwa nyumba. Leo Baba, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, inachoma uchawi wote, mapepo yote, maroho yote yasumbuaye yake yamemvamia kwa mwili wake, hata mimi ninayavamia. Bwana Yesu, achilia moto, achilia moto, moto, achilia moto sasa, achilia moto sasa, achilia moto sasa, choma hiyo roho, choma hiyo roho, isoko yake ichomeke, itoke, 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 toa hiyo, toa hiyo, toa, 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 toa. Kila roho Baba inapiga vita Bwana Yesu, kuanzia leo inachoma, kasambaratisha mapepo yote, kasambaratisha majina yote, kasambaratisha uchawi wote, maagano kwa hiyo familia, maagano kwa hiyo familia. Bwana Yesu ya kukosa hata karo wazazi wake Imosaya ya kung'ang'ana leo, leo kila roho Bwana kwa mwili wake ichomeke, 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 kila roho Baba inapiga vita kwa mwili wake, inapiga vita kwa huduma yake, inapiga vita familia yake. Leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo, achilia moto, achilia moto, achilia moto kwa huduma, kwa familia, kwa watoto. Leo Baba, libasaya, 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 pigania, toa hiyo mapepo, toa wachawi, toa Baba, toa hiyo kila roho, toa Baba, kwa mwili wake, kwa watoto, kwa nyumba, kwa familia, kila roho itoke, itoke, toa leo, toa leo, toa leo, toa leo, ninatoa kila uchawi, ninatoa kila mapepo. Baba bosi, maagano ya familia, maagano ya familia, maagano ya ukoo, ninayakamata Baba, ninayakamata Masia, yanayohangaisha maisha yake, ninayakamata Baba, yanayofunga njia zake, ninayakamata yote, ninayakamata Baba, achilia moto, choma hiyo maroho, choma yote kwa mwili wake, kwa maisha yake, kwa nyumba yake, Baba choma kwa familia, choma hiyo kila roho Masia, libasaya roho Masia, ikataya kwa hiyo familia, simama moto kwa mwili wake, simama moto, libasaya hata kwa huduma yote, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, leo ninachoma, leo ninachoma, leo ninachoma roho ya magonjwa, baba yangu, roho baba yangu ya kuugua mauti, ya kuugua mauti, ichomeke, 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 ichomeke kwa mwili wake, choma hiyo, Naenda kinyume na kila mapepo, naenda kinyume na kila maagano, naenda kinyume na kila uchawi. Baba, ninaachilia moto. Baba, ninaachilia moto. Pepo choma, choma pepo, yote ya magonjwa, yote ya mapepo, maroho yote, maagano Baba, yalipozaliwa yanamwandama, yanamupata, yanamutesa kwa maisha yake. Leo Baba, achilia moto, achilia moto, achilia moto, choma wachawi, choma wachawi, choma leo, choma leo, choma leo, kila kifungo, ina maana yote, Ikababosai mume wake. Oh Jesus, afunguliwe huyo, afunguliwe sasa, sasa hivi Baba, tumbo lake ya uchawi wote uliofanywa na kila familia. Oh Jesus, familia Baba waliungana, naikamata hiyo, naikamata mateka, yeye mwenyewe haoni, naikamata Baba, imemwingia kwa siku nyingi, likasata yako ina hiyo roho iliyokamata mume wako, hiyo roho iliyokamata tumbo lako, likasandarabosaya, likasandarabosaya, lisetarabosika,
Ninakamata hiyo uchawi, ninakamata uchawi utoke mara moja katika mwili wako, utoke mara moja hata kwa ndoa yako, utoke mara moja kwa familia yako, utoke mara moja kila roho iliyowekwa kinyume chako kuanzia leo ing'olewe kwa jina la Yesu. Bwana toa Baba mapepo yote ya kuumwa na tumbo, Bwana wangu Masia, imasaya ikatelo imama Bwana Yesu Masia, imama kila roho Masia inayowinda maisha yake, Bwana wangu Masia aliombewa vibaya Bwana alitakiwa mambo ya Masia, maagano ya kwao imanamo inakataa inakarudia inaya ichomeke inaya ichomeke, choma yote yakaisha kwa mwili wake, kwa familia, kwa ndugu, kwa wazazi, kuanzia leo awe huru kwa jina la Yesu. Kila roho Masia inayopiga vita maisha yake inaikemea, kemea Baba, kila pepo, kemea Masia, kila maagano, kemea Baba, kila maroho ya magonjwa, ni malaria, inabozia maroho Baba ya kutunga, inayotunga hiyo familia, hiyo maisha, hiyo familia. Bwana ing'olewa kila roho ya mapepo, ing'olewa kila roho ya uchawi, ing'olewa sasa hivi, ing'olewa sasa hivi kwa mtoto wake, ing'olewa sasa hivi, abebe hiyo imani ya mtoto wake, hiyo mapepo Baba ya kulia hiyo siku, mama itolewa, itolewa, itolewa kwa jina la Yesu. Madhabahu zote za mapepo Baba za kufanyia Baba ila bosai
ikasadabu liyababasika. Yes. Osh. Subiri sana. Kaeni vizuri, pangeni vizuri. Bwana, tazama watoto hao wako mbele zako, wana imani kwamba maisha yao hayataharibika utotoni, bali wewe unaenda kuiongoza. Inueni mikono nyote watoto, ninyi watoto peke yake, inua mikono. Hujui kuinua mikono? Inua mikono. Kila roho Bwana itoke ndani yake, kila mapepo yatoke ndani yake, maroho yote ambayo yanafunga mtoto huyu, maroho yote yanayokamata watoto, ninaenda kinyume na kila madhabahu za giza, ninaziharibu katika jina la Yesu. Ninaharibu kila mamlaka ya shetani, naharibu kila mamlaka ya uchawi, naharibu kila mamlaka ya giza, zote nazikanyaga katika jina la Yesu. Inueni mikono yenu sasa. Bwana Yesu, tazama watoto hawa wanaomba maisha yao Bwana yasiharibike wakiwa utotoni, yasiharibike wakiwa ujanani. Bwana Baba, ukawalinde wawe katika mikono yako siku zote za maisha yao, uepushie kila maroho zote za maagano Baba, maagano za kina babu, maagano za kina nyanya, maagano zote Baba, Baba zikashindwe, zisiandame watoto hao, wakae watoto wazuri ambao watatambulikana kwa matendo mazuri.